Kwanza mimi jina langu naitwa Mohamed Salumu, nipo ndani ya tawi langu tukufu kabisa, tawi la Usiulize Salio. Kwanza maana Usiulize Salio lina maana nyingi sana. Halafu sisi wana Simba, sisi ndio maprofessional wa mashindano haya. Hawa wenzetu hawa wanatumia kuiga. Ujue kila kitu ukifanya ni lazima ujiandae. Huwezi kufanya kitu bila kujiandaa. Sawa? Sisi tuna mwaka wa 5 mfululizo. Sisi huwa katika mashindano haya, sisi ni wazoefu. Sisi tunataka tuwaoneshe kwamba sisi Simba ni nani. Simba tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Huwezi kucheza mpira bila malengo. Hawa hawana malengo. Sisi tunacheza kwa malengo. Wajae kwa wingi leo taifa tuwaoneshe.
Unataka kuniambia maandalizi yote aliyoyafanya Yanga hakujiandaa ndio maana jana kapoteza?
Mtoto mdogo siku zote kaka analaga na nepi tu. Sisi ni watu wakubwa. Watu wakubwa lazima tunaanza kujiandaa. Hii ni klabu ya wasomi. Mpira unaendeshwa na elimu. Elimu ndio kitu cha msingi. Wewe huwezi kumfukuza kocha wakati uko ndani ya mashindano. Unategemea nini ndugu yangu? Unakuja unatoka shamba unakuja mjini na jembe. Unakuja kulima nini hapa ndugu yangu? Hapa hakuna kulima, hapo unatumia akili. Mpira na unahitaji akili, unahitaji professional player. Ndio maana tunaajiri makocha walikuwa na professional. Unamfukuza kocha wataka umpe nani? Mpira unaendeshwa kwa elimu kaka. Sisi Simba ni watu wa elimu. Tunataka tuwaoneshe leo kwamba sisi tuna elimu. Sisi ndio maprofessional, tumebobea mpira huu wa Tanzania.
Kufungwa mbili kwa mtani wako jana hakukupi hofu leo kuingia uwanjani pengine na dukuduku fulani?
Tena kaka, yani hapo ni sawasawa, yani chura umempiga teke. Ni kama umemwongezea mwendo. Yani hawa leo mimi wameniongezea mwendo. Kwa sababu mtani wako kama yeye akikosea sehemu, inatakiwa wewe ndio uende ukasawazishe makosa. Kikweli ametutia sana aibu katika nchi yetu. Sababu nchi yetu sisi inaonekana kabisa kiwango chetu sisi cha mpira kipo juu. Na kama kiwango chetu sisi kipo juu, tunaangaliwa duniani hapa hapa kote. Kimepandaje kiwango chetu sisi? Sasa huyu ndio kiongozi wa ligi. Kiongozi wa ligi anaburuzwa hapa hapa ndani goli mbili. Sasa wewe kiongozi gani? Tunataka tuoneshe kwamba uongozi huu hawa afute. Sisi tuwe viongozi hapa, tupewe cheo hapa Tanzania. Hapo hawa hataki tu jeuri tu. Lakini kila kitu wanaiga kwetu.
Okay, leo unaingia na jeuri ipi? Una uhakika wa kumpiga goli ngapi Bravos?
Yule bwana yani leo amechomoka. Yani katoka leo. Bwana mwandishi utakuja tena hapa kuniuliza. Yani kwanza nataka nifute goli zao hawa walizofungwa. Alafu nitafute la kwangu la ushindi. Yani hao nawalipia, alafu natandika mashine nyingine.
Asante sana.
Bwana.